Sana. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na kuweza kukutana katika kikao chetu hichi cha leo. Lakini pili, nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha wanahabari wote na nikupeni pole kwa uchovu wa safari. Naamini wengi mmetumia usafiri wa aina mbalimbali, mmechoka, lakini niseme karibuni sana Kigoma. Lakini kubwa zaidi kwenye kuelekea mchezo wa kesho, sisi kama FA tunamshukuru Mungu kwamba matayarisho yetu kwa takribani asilimia 95 yamekamilika. Yamekamilika kwa maana maeneo yote ambayo yanapaswa kutumika siku ya kesho yamekaa vizuri, kuanzia pichi imekaa vizuri sana, majukwaa ambayo yatabeba mashabiki pia yamekaa vizuri sana, vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji vimekamilika. Na hata utaratibu wa watu kuingia kiwanjani tumejitahidi sana kuupanga utaratibu mzuri, kwa maana tutakuwa na mageti 8 ambayo yatakayotumika kwa watu kuingia kiwanjani siku ya kesho, na milango tunatarajia itakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Kwa maana hiyo utaratibu ambao tumeupanga sisi kama FA, kwa kila mtazamaji ambaye atakayekuja kiwanjani atapofika getini, tumemwandalia barakoa. Tutampa barakoa bure ambayo ataitumia kwa sababu ya kujikinga na maambukizi haya ya COVID. Lakini kubwa zaidi ni kwamba niombe kwamba wale watu wote ambao watakuwa hawana tickets, sioni kama watakuwa na sababu ya kusogea kiwanjani, kwa sababu watakuja kuleta jamu, kitu ambacho tumeshafanya vikao vingi na kamati zetu za ulinzi na usalama kwamba mtu ambaye atakuwa hana tiketi hataruhusiwa kuingia kiwanjani. Lakini jambo la pili, niombe kwamba kila mwenye tiketi yake, tiketi inaelekeza. Kama umekata tiketi ya shilingi 15,000 utaingilia kwenye geti ambalo linawaruhusu watu wa tiketi za shilingi 15,000 waingie. Kama utakuwa umekata tiketi ya shilingi 20,000 utaingia kwenye geti ambalo linawaruhusu kuingia watu wenye tiketi za shilingi 20,000. Kama utakuwa umekata tiketi ya shilingi 30,000 utaingilia kwenye geti ambalo linawaruhusu watu wenye tiketi za shilingi 30,000 kuingia. Na kama umekatia tiketi ya shilingi 10,000 pia kuna mageti ambayo yatahusika kupitisha watu wenye tiketi za shilingi 10,000. Na wale ambao wamepata fursa ya kukaa VVIP pia kuna mageti ambayo au kuna milango ambayo itawaruhusu watu wale kuingia. Kwa maana hiyo ni kwamba kila mtu ajikite pale ambapo tiketi yake inapomwelekeza ili kuweza kuondoa usumbufu, na tunaamini Watanzania wengi wamekuwa na experience ya mambo haya, niwaelewa, tunaamini hakutakuwa na shida nyingine yoyote.